Zuchu aibua mazito. Ni mazito gani? Basi hakikisha unafatana nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua ni nini ambacho kimeweza kujiri kupitia Zuchu. Zuchu atuma ujumbe mkali kwa baby mama wa Diamond Platnumz. Ingawa ujumbe huo haujamtaja Tanasha Donna, mashabiki wanakisia tu kwamba anaweza akawa baby mama wa Diamond Platnumz. Katika ujumbe huo wa ajabu, Zuchu anajadili mgeni asiyekubalika katika nafasi yake ya faragha, akimfananisha na nzi ambaye amekuwa mzuri sana hivi kwamba anazunguka kwa uhuru. Kuna nzi kaingia chumbani kwangu, yaani kashakuwa huru mpaka anaruka ruka bila wasiwasi, nikimkamata atahadithia wenzake, sipendi nzi. Ni ujumbe ambao ameweza kuandika wa mafumbo kupitia kurasa zake. Huyu ni Zuchu, ameweza kuandika ujumbe mzito kabisa. Akiweza kuandika hapo, basi hakikisha unafatana nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua ni nini ambacho Zuchu ameweza kukiandika na anamaanisha au ana maana gani. Mwanamuziki wa Tanzania Zuchu ameibua tetesi za kuwepo kwa mvutano kati yake na Tanasha Donna, mwimbaji wa Kenya na mpenzi wa zamani wa Diamond Platnumz, kupitia chapisho la Instagram. Katika ujumbe huo wa ajabu, Zuchu anajadili mgeni asiyekubalika katika nafasi yake ya faragha, akimfananisha na nzi ambaye amekuwa mzuri sana hivi kwamba anazunguka kwa uhuru sana. Ni msanii huyo wa Kenya anaitwa Tanasha Donna, ameweza kuelezewa hapo na msanii huyu Zuchu kwamba ni mgeni ambaye ameweza kuingia katika anamaanisha katika nchi ya Tanzania, anazunguka kwa uhuru kabisa bila wasiwasi wowote. Lakini ujumbe huo ni ujumbe wa mafumbo ambao hujaweza kumtaja moja kwa moja, lakini kwa watu ambao wanafuatilia basi wameweza kuelewa ni nini ambacho amemaanisha huyu Zuhura. Kuna nzi kaingia chumbani kwangu, yaani kaasha kuwa huru mpaka anarukaruka bila wasiwasi, nikimkamata atahadithia wenzake, sipendi nzi, aliandika Zuchu. Ingawa ujumbe huo haumtaji Tanasha Donna, na mashabiki wanakisia kwamba karejea au kurejea kwa nzi kavamia eneo lake la kibiashara kunaweza kuwa kosa la moja kwa moja kwa mama mtoto wa Diamond Platnumz kutoka nchini Kenya. Uhusiano kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna umekuwa suala la watu wengi, hasa kuhusu mtoto wao Nasibu Junior Tanasha. Taarifa za hivi punde zimeibua kwamba na zimeibua maswali kuhusu hali ya mahusiano ya Tanasha nchini Tanzania. Licha ya kutokuwa na uhakika, Tanasha ameonekana akitumia muda wa familia na Diamond Platnumz na hivi karibuni alionekana akiendesha gari nyeusi aina ya Land Cruiser aliyozawadiwa na mpenzi wake miaka michache iliyopita. Katika video ya Instagram kwenye Wasafi TV, Tanasha alikuwa kwenye mazungumzo ya kirafiki na msanii mpya alimaarufu au msanii huyu wa Diamond Platnumz maarufu D-Voice akitoa pongezi kwa mafanikio yake ya hivi majuzi. Ndio. Majibizano hayo mafupi yalinasa Tanasha akikubali uchezaji wa D-Voice, akielezea kufurahia kwake kipindi chake cha hivi majuzi. Nilikuona, nilifurahi.
Kipindi jana sana, yani nilifurahishwa sana nilipokuwa nakitazama. Tanasha aliweza kumwambia msanii huyu D-Voice. Vyombo vya habari vya Tanzania vimependekeza kuwa huenda Diamond alimtaka kukaa Tanzania na hivyo kumpangishia nyumba nani mama huyu ambayo anaenda kwa Tanasha Donna. Ni mama wa mtoto Junior, mtoto ambaye yuko vizuri, mtoto ambaye amejaliwa kipaji kizuri. Kwa hiyo mama huyu aliweza kumpenda sana. Diamond ameweza kumpenda sana huyu mama, na kikubwa ambacho ameweza kukipenda zaidi ni kwa sababu ameweza kumletea zawadi ya mtoto wa kiume. Hakuna mzazi ambaye hapendi mtoto wa kiume. Kwa hiyo imekuwa ni surprise kwa Diamond Platnumz kumpatia mtoto mzuri, mtoto ambaye ana kipaji kizuri sana, mtoto ambaye ni mzuri, amejaliwa kila kitu. Lakini Zuchu ameweza kuandika ujumbe mzito sana kwamba anahisi kwamba Tanasha Donna anaweza kurudiana au kuingia tena kwenye mahusiano kwa mara nyingine na msanii huyu ambaye anaenda kwa jina la Diamond Platnumz. Kwa hiyo anaweza kujihami kwa namna nyingine au kwa namna nyingine kwamba anaweza kuingia au kuharibu mahusiano yao ya hawa wawili, ambapo kwamba anasema kwamba yuko huru kupita kiasi. Ni mazungumzo ambayo ameweza kuzungumza Zuhura kupitia kurasa zake mbalimbali za jamii. Kwa hiyo Diamond Platnumz hajaweza kusema chochote na hajaweza kujibu kitu chochote kwamba na mahusiano hayo huenda yakaenda kuleta shida sana, hasa kwa msanii huyu anaenda kwa jina la Zuchu. Basi hakikisha unafatisha au unafuatilia taarifa hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea kujitokeza. Zaidi ya yote, basi ambatana nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua yote ambayo tumeweza kuyaandaa kupitia media hii. Basi mimi nakutakia siku njema na wakati mwema. Bwana awe pamoja nawe.